Sasa Roho Mtakatifu anapokuongoza, akishakupa maelekezo, atakuonyesha njia. Atakuonyesha njia. Jifanye wewe ni mbabe. Jifanye wewe ni mbabe kwamba unajua mimi nimeokoka miaka mingi, mambo ya kiroho nayajua, sina njia, ameshanionyesha. Kwa unaanza kutembea. Unaanza kutembea kwenye njia yake aliyokuonyesha, ukamwacha yeye, utasikilizia. Hakuona maono, hakuona ufunuo kwanza. Cha kwanza kwenye kisiwa cha Patmo alisikia sauti. Akiwa katika roho anasikia sauti. Baada ya kusikia ile sauti ikisema, haya uyaonayo yaandike. Yapi? Mbona sijayaona? Yaani sauti inamwambia andika uyaonayo wakati hajayaona. Biblia inasema hivi, anasema ndipo nilipogeuka nitazame, kwa sababu sauti alisikia kwa juu. Nitazame niione ile sauti iliyosema nami. Anasema nilipogeuka, cha kushangaza hakuona sauti tena, kwa sababu sauti kaiacha. Alichoona anasema hivi, niliona vinara vya taa. Sasa pale ndipo ufunuo unaanza. Anaanza kuona ufunuo, mbingu zimefunuka. Lakini kilichokuwa kimebeba huo ufunuo, cha kwanza kabisa ni sauti. Kuna wakati sauti ya Mungu itakujilia, lakini ndani yake imebeba revelation, ufunuo. Jina la Yesu libarikiwe. Unasikia mtumishi wa Mungu anasema alipokuwa anaenda kupanda ndege akasikia sauti ndani. Sasa wakati anaeleza hapa, wale waliokuwa wanamsikiliza wanasema yani hivi ni vya kweli kabisa. Maana yake revelation. Na saa nyingine anapoeleza kuna mtu anaona picha, yani yeye anaongea, anachoongea kilikuja kwa njia ya sauti, lakini wewe anayekueleza unaona picha. Yani unasema okay, anazungumza kiburi, alafu unaona watu wenye kiburi, unaona picha za watu wakati yeye anaongea, lakini kwake ilikuja kama sauti. Lakini unapoifuatilia ile sauti unagundua ndani yake kuna picha. Picha hiyo ndio tunaita revelation, ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuambia sauti ya Mungu imebeba, ina nguvu, ina nguvu ya kukuletea mwongozo na kukuletea badiliko katika majira mapya, kwa sababu imebeba hivyo. Kwa kuna maono na kuna ufunuo. Na watu wengine wanazungumza, mwalimu, kwani ufunuo, unapozungumza ufunuo unamaanisha nini? Nisikilize ninapomalizia. Tunapozungumza ufunuo, moja ya kitu muhimu sana, wale wanaojaa Roho Mtakatifu, nisikilize. Unapojazwa Roho Mtakatifu, sio nguvu peke yake unajazwa. Unapojazwa Roho Mtakatifu, kuna roho zake, kuna roho ya hekima, kuna roho ya ufunuo, kuna roho. Na Paulo aliisema kwenye ile Waefeso 1:17 alipokuwa anaombea kanisa la Efeso, anasema mjazwe, awape ninyi roho ya hekima na nini na ya ufunuo. Sasa wengine wakisoma pale wanasema ufunuo ni kwa ajili ya kumjua Bwana peke yake. Nisikilize, ufunuo sio kumjua Bwana peke yake. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 14, wa 9 unazungumza kwamba iliandikwa vitu ambavyo havijawahi kusikika kwenye masikio wala kuingia kwenye moyo wa mtu wala kuona, mwanadamu hajawahi kuviona. Anasema mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Alafu anazungumza anasema hivi kwenye mstari wa 10, lakini sisi Mungu ametufunulia. Umeelewa hiyo sentence? Anasema sisi Mungu ametufunulia kwa Roho, kwa kuwa Roho huchunguza hata mafunuo ya Mungu. Maana yake nini? Yale maisha ambayo Mungu amekuandalia, unisikilize, umeingia 2024, kuna mambo mema ambayo Mungu ameandaa. Yale mambo mema ambayo Mungu ameandaa huwezi kuyajua tu kwa kutafuta, kwa kubahatisha bahatisha. Lazima ujifunze kuisikiliza sauti ya Mungu ikiongea na wewe, kwa sababu ndani yake Haleluya, watu wa Mungu. Sasa wale wanaoelewa hawatakuwa wazembe kwenye Bible study, hawatakuwa wazembe kanisani, hawatakuwa wazembe kwenye maombi. Kwa nini? Wanajua kwamba kuna mambo mema ambayo Mungu ameyakusudia. Hayaji kwa kuyatamka, lazima uyafahamu, lazima uyaone na ujue namna ya kuyapata. Utayapateje? Lazima sauti ya Mungu ikuongoze. Wasema amen. Jambo la pili, jambo la tatu, sauti ya Mungu ndani yake imebeba makatazo. Makatazo. Makatazo au maonyo. Makatazo na maonyo. Kuna mahali sauti ya Mungu itakuwa inakukatalia. Don't do that. Sasa wengine kwa sababu hawajazielewa zile chaneli za sauti ya Mungu, Roho Mtakatifu anapoongea na Mungu, na mtu, unisikilize, anaweza kuongea kupitia njia zaidi ya 6. Sasa mnisikilize. Njia ya kwanza ambayo ni sahihi sana, hii haina chenga chenga, ni kwa njia ya neno lake. Neno lake. Hili neno unapokuwa unalisoma na kulitafakari, Roho Mtakatifu huwa analitumia kuongea na wewe kabisa, kwa sababu neno lina uwezo wa kutoa sauti likiingia ndani ya mtu. Ndio maana lazima uwe na muda wa kutafakari neno. Vita kubwa ya Wakristo wengi ni kutafakari neno, ya watoto wa Mungu na hata watumishi. Mtumishi anaweza akasoma neno anapoenda kuhubiri au kufundisha. Neno hili hatukupewa ili tulisome tunapoenda kuhubiri au kufundisha. Kwa unapokuwa na muda wa kusoma na kutafakari neno, itakuwa rahisi Roho Mtakatifu kuongea na wewe kupitia hilo hilo neno. Na hii njia haina shida kama zingine. Lakini njia ya pili, hizi nakwambia ni chaneli. Mwalimu, tasikiaje sauti sasa? Tachikiaje sauti? Kupitia neno. Kuanzia leo tarehe 1, weka mkakati binafsi wa kulisoma neno la Mungu. Sio kulisoma tu, kuwa na muda wa kutafakari. Mnanielewa watu wa Mungu? Njia ya pili ni kwa njia ya watumishi wa Mungu au watu waliookoka na wakajaa Roho Mtakatifu. Waliookoka ni wengi, lakini waliojaa Roho Mtakatifu sio wengi. Hii sentensi imekuwa ngumu. Kuna mtu amenielewa hii sentensi? Nimesemaje? Hapo wachungaji watasema, mwalimu unataka kutuletea nini? Mtu anaweza akaokoka asijae Roho, anaweza akaokoka akawa na Roho. Kujaa Roho ni kitu kingine. Nitaka kusemaje? Nitaka kusema hivi. Watumishi, nikisema watumishi wa Mungu si mmenielewa? Maana yake watu wa Mungu wanaweza kubeba sauti ya Mungu ndani. Umewahi kusikia mtu anasema nilikutana na pasta leo, aliponiambia tu lile jambo, ile wakati anaongea limeniingia moyoni kiasi kwamba nilipoenda kufanya ni kama ni Mungu ndiye alikuwa anaongea na mimi. Sasa sijue mchungaji wake amebeba sauti ya nani? Ya Mungu ndani yake. Sasa kinyume chake ni nini? Kuna watu wengine ambao unaweza kuona kuzunguka hawajabeba sauti ya Mungu ndani. Hawajabeba sauti ya Mungu. Ndio maana kuna watu wanaitwa mawakala wa giza. Nilipokuwa nakuja hapa nisikia pastor anakemea, nikagundua maana yake kuna watu wanatumika upande wa shetani, wanaweza kubeba sauti za kipepo ndani yao. Ndio maana hujawahi kuona kuna wakati mtu anakuwa na jambo zuri na Mungu amemsemesha moyoni, ameweka msukumo, alafu anatokea mtu anaongea maneno mawili au matatu, ile sauti ikisikika ndani yake inaua kila kitu. Na bahati mbaya katika nyakati tulizonazo, mnisikilize, nyakati tulizonazo shetani hashindi kutengeneza wahubiri, hashindi kutengeneza wachungaji, hashindi kutengeneza manabii, anawatengeneza. Na akishawatengeneza hao, wao hawana interest Na roho yako, usalama wa roho yako, kwa sababu kuna kingine wanachokitumikia. Unanisikia ninachosema? Sasa utawezaje kuwajua hao kama Roho Mtakatifu hauna, hajajaa ndani yako, sauti ya Mungu haiko active ndani yako? Hizo sauti nyingine zitakuwa na nafasi, kwa sababu hiyo ni channel mojawapo ambayo sauti ya Mungu inapita, watumishi wa Mungu. Lakini ya pili, ya tatu kibibilia, kasome kwenye Biblia, ni kupitia malaika. Utasoma Agano Jipya, Agano la Kale, utakutana nao sauti ya Mungu inapita kupitia malaika. Ya nne ambayo nayo ina mkanganyiko sana, hasa kama mtu ana neno, na huwa tushauri sana watu kuitumia sana, ndoto na maono. Habari za mwisho, akasema dalili, akazungumza juu ya dalili. Manake anataka kuambia wale wanafunzi wake kwamba siwaambii tarehe wala muda. Mkitaka kujua sauti ya kujua mwisho umefika lini, communication mojawapo ni hizi dalili mtakazoziona. Sasa vile tunaviweka kwenye ishara. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8, wa 8 unasema hivi. Ule wa kwanza Mungu alikuwa anamweleza Musa kwamba nakutuma kwa ndugu zako. Wakati anamweleza juu ya kumtuma Musa akasema hivi, wataaminije kwamba nimekutana na wewe? Watasadiki namna gani? Wale watu ni ngumu kusadiki, na Musa anawajua. Si waliwahi mgeuka alipokuwa anawasaidia. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia hivi, weka mkono wako kifuani. Akaweka. Alipoweka ule mkono ukageukaje? Tena kabla ya mkono alimwambia shusha fimbo yako chini. Aliposhusha fimbo, fimbo ikageuka ikawa nini? Ikawa nyoka. Akaruka namna hii. Akamwambia mshike mkiani, akashika mkiani, yule nyoka akageuka akawa fimbo. Alafu akamwambia tena, weka mkono wako kifuani. Akaweka kifuani. Alipoweka kifuani akamwambia utoe, akautoa. Akakuta mkono wake umekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama chokaa hivi. Akamwambia, akashangaa, akamwambia rudisha kifuani. Aliporudisha mkono wake ukarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hasa mstari wa 8 anamwambia hivi, angalia sentence ya mstari wa 8. Anamwambia hivi, anasema itakuwa wasipoisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Sasa angalia, kwa nini Mungu alikuwa anataka akafanye zile ishara? Maana yake alikuwa anamwambia Musa, ukiongea wewe hawatakusikiliza, ijapokuwa umekutana na mimi. Ili waweze kukusikiliza, acha ishara zikatoe sauti. Ndio maana anasema wasiposikiliza ishara, sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Hii ni kuonyesha nini? Kwamba ishara zinaweza kubeba sauti ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa hapo? Najaribu kukuonyesha. Sasa kwenye ishara kuna ishara kama hizo za miujiza, lakini tunapofuatilia mambo ya ishara kuna vitu vinaitwa viashiria au dalili. Roho Mtakatifu anapokuongoza, kuna wakati mtu atakutana na watu fulani, alafu Roho Mtakatifu hataki akae nao, anamkosesha amani kule ndani. Hata akijaribu kujibalaguza namna hii, anamkosesha amani. Alafu akirudi nyumbani anasema, mimi sijui na shida gani, yaani nikikaa na wale watu nakosa amani. Anaanza kujiombea, Mungu nifungue. Yaani anaona amefungwa. Mungu, unaona ujinga ulivyo mwingi. Mungu fungua kinachonifanya nisikae na watu. Kesho anaenda tena kajiombea, Mungu amfungue, anaenda kukaa na wale watu, anakosa amani. Alafu akikosa amani anasema mimi nitakuwa na shida, hii sio bure. Alafu Roho Mtakatifu anajaribu kumsaidia kwa sababu level yako ya uelewa ni mdogo. Anajaribu kukukosesha amani, maana yake ana communicate na wewe kupitia viashiria, kupitia ishara. Maana yake ile ni sauti yake.
Mahali pengine nimeona watu wengine, mwingine anapata shida au anaenda mahali, kwa mfano anapotaka kucommunicate na wewe kupitia ishara, lakini ishara kupitia body language, lugha ya mwili wako. Unaweza ukaenda kwenye kikao namna hii, umetulia na wewe ni bingwa wa kuongea na kutoa mchango kwenye kikao wa mawazo. Umekaa kwenye kikao namna hii, alafu ghafla midomo yako inakuwa mizito. Sasa kwa sababu wewe ni mbishi, unaanza kuilazimisha midomo iongee. Hebu endeleeni kwanza, nitaongea. Endeleeni kwanza. Huku kumbe unajikaza, midomo ni mizito. Baadaye kinachotokea kinatokea nini? Baadaye unasikia mtu anakuambia kichwa kinaniuma ghafla, alafu anatoka. Akifika nyumbani kile kichwa kilichokuwa kinamuuma kimepona. Alafu anasema sijui ina shida gani? Yaani nilipofika kwenye kikao, alafu anashangaa baada ya mwezi mmoja anapigiwa simu. Kwenye kile kikao tulisubiria wewe uongee, alafu tulitaka tukutwishe msalaba wote wewe tuseme ni fulani. Alafu anasema hii, alafu anamwambia wewe una Mungu wewe. Yeye anakumbuka siku ile midomo ilikuwa mizito, siku ile kichwa kiliuma. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anajaribu kumsaidia kutumia body language, viashiria kwenye mwili wake. Hasa kwa kuwa hajui kama ndio Mkristo ambaye ndio hata Mungu mwenyewe hamjui, utasikia anasema machale alinicheza mwanangu. Sasa anajiuliza kile kichwa, mimi nilikuwa mzima, nimefika kwenye kikao kimeuma, nimerudi nyumbani kimepona, hakuna dawa, hakuna chochote, kimepona chenyewe. Na kwa sababu hajui communication hiyo, anatulia kimya. Baada ya muda anapigiwa simu, ulikuwa na bahati sana, siku ile tulikuwa tumetega mtego, yaani ungeongea tu wewe ndio tulitakiwa. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anamsaidia. Hivyo tunaita viashiria. Mungu ashindwe kuzungumza na kila kitu. Ngoja nikupe mfano huu wa mwisho. Mungu anaweza kuzungumza mpaka na mazingira yako. Mungu anaweza kuzungumza mpaka na chochote kilichomeza maisha yako. Mnakumbuka habari ya samaki aliyemmeza Yona? Aliyezungumza na yule samaki ni nani? Kwamba akamtapika Yona pwani. Ni nani alizungumza? Kwa samaki ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Unajua ni utovu wa nidhamu kusema wewe huwezi kusikia sauti ya Mungu kama samaki anaweza. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mpaka hapo umeanza kugundua kwamba na wewe unasikiaga sauti ya Mungu, ila ni vile kwamba hukujua kuwa ni sauti ya nani. Hivi Mkristo aliyeokoka naye ana machale? Mchungaji, Mkristo ana machale? Machale yanamuongoza. Machale yalinicheza, nikakuta miguu yangu imekuwa mizito, machale. Sio kweli. Njia nyingine anaweza kutumia fikra au mawazo, mawazo yako. Ndio maana mtu mwingine anatoka kwenye maombi anapokea wazo jipya, anafikiri ni yeye, kumbe ni Roho Mtakatifu anaongea naye. Na kibaya zaidi, utafuta Wakristo wa makanisa yote. Kristo anaweza akatoka kwenye maombi, Roho Mtakatifu akiongea naye kupitia mawazo, angalia cha kwanza atakachosema. Atasema, mchungaji, sijui ni shetani, sijui ni mimi mwenyewe. Sasa unamuuliza huyu Mkristo anaamini shetani anaweza kuongea naye kuliko Mungu kuongea naye. Unamuuliza nani alimfundisha hili fundisho? Kwani hatusemagi hayo? Jambo likija ndani yako kwa namna ambayo sio kawaida, cha kwanza unamsema nani? Mungu au shetani? Utasikia sijui ni shetani, sijui ni mimi. Makanisa yote unayoyafahamu wewe, kaulize, waulize Wakristo wa kawaida. Na kama akifanikiwa kile kitu kikawa kiko kwenye positive way, akija kushuhudia hapo atakwambia kitu kiliniambia, kitu kiliongea. Yaani kwa mfano, mtumishi Ambwene, niambie jambo hapo, si jambo fulani unaniambia, alafu si umekaa hapo, alafu nasimama nawaambia watu hapa, na wewe uko hapo, nasema jamani, kitu kiliniambia, na wewe unasikia.
Unajisikiaje? Vipi kuhusu Mungu? Amekwambia jambo alafu unashuhudia mbele ya watu, nikasikia kitu kinaniambia, alafu Mungu amekaa pembeni. Huwa anajisikiaje? Huwa anajisikiaje? Bwana asifiwe. Kuna mtu fikra zinabadilika kidogo. Bwana Yesu asifiwe.